Misa takatifu. Kwa hivyo tunaomba wale ambao bado wanazunguka wanazunguka, misa takatifu ndiyo kilele, na Mama Maria hawezi kuwa anafanya biashara nyingine na mtoto wake anasherehekea misa, haiwezekani. Katika mafundisho ya Kanisa Katoliki haiwezekani, kwa sababu Mama Maria anawapeleka Wakristu kwa Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Haya, ni vizuri tuwaambie, kwa sababu kuna watu ambao wako na imani zingine tofauti. Maria kazi yake ni kupeleka Wakristu kwa mwanaye Kristu. So kama unataka kupona, Kristu ndiye anaponya, Maria haponyi. Kama unataka neema zote, Maria. Jumapili iliyopita tulisikia Maria akienda kumwambia mwanaye hawana divai. Hiyo ndiyo kazi ya Maria. Maria ni mwombezi. So Maria anatupeleka kwa mwanaye, anamwambia hawana divai, wanahitaji kuponywa, anahitaji amani, anahitaji kazi. Hiyo ndiyo kazi ya Maria. Tusije tukachanganya dini yako ama imani. Kwa hivyo kitu cha kwanza, sasa hivi Maria anatusaidia tuweze kushiriki hapa misa, tuweze kutoa nia zetu kwa Kristu ili yale mahitaji ambayo tulikuja nayo turudi nyumbani tukiwa nayo. Kwa hivyo wakati huu nawaomba tuweze kutulia wote, tuweze kushiriki misa. Na zaidi misa ya leo ni misa ya kipekee sana, hasa kwetu kama akina mama mwaka huu, kwa sababu Baba Mtakatifu ametupea mada. Mkisoma hapa juu tunasema kwamba akina mama wa CWA ndiyo matumaini ya kanisa. Sisi akina mama ndiyo tumaini la kanisa, kumaanisha lazima tuwe tumesimama imara. Venye huwa mnasema CWA, CWA, strong in faith, tuwe imara. Tukiimarisha imani yetu, Kanisa Katoliki litasimama. Njia ya kuimarisha imani yetu kama akina mama ni gani? Sala, hija, kushiriki sakramenti na zaidi kushiriki misa takatifu. So hapa sisi tunataka kumuomba Kristu aweze kusikiliza haja zenu zote. Najua kwamba mapadri hawako wa kutosha, kwa sababu mliacha mapadri chaplains wenu nyumbani wa kutuongoza katika sakramenti ya kitubio, lakini kuna neema spesheli ambazo mnazipokea kama mtu ametubu dhambi zake vizuri kwa moyo. Wakati wa hii misa anapata hizo neema. Kwa hivyo kitu cha kwanza, dispose yourself, weka moyo wako, safisha moyo wako, uwe tayari. Misa inapoendelea utapata zile neema za kitubio. Mungu ni mwema. Tunasema tumaini letu, mnasema ni Kristu. Tumaini letu Kristu, kwa sababu